Haya, Nyandiwa harambee! Hamsemi vizuri. Harambee! Mimi ndio Godffrey Osotsi, seneta wa Vihiga, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu gavana mtarajiwa wa Vihiga County 2027. Na mnajua, mnakumbuka kwamba mimi ndio nilikuwa naibu wa Raila Amolo Odinga, deputy party leader wa chama ya Raila ODM. Na leo tuna kitu imeniuma sana. Tuna siri niko nayo, na nilikuwa nashangaa nitasema lini, lakini leo nikikanyaga udongo ya hapa Nyanza nataka kuseme, niseme siri, niseme siri. Na hii ndio siri wa hao wanatuzuia kuja kusema. Mimi kama deputy party leader, Sifuna anajua, Mheshimiwa Orengo anajua, tunajua kwamba baba alikuwa amepanga 2027 alikuwa anaenda kusimama tena kama rais 2027. Na ndio mlisikia kule Mombasa Road miezi kidogo kama hajakufa, wale ambao walikuwa wanasema Ruto Ruto, mulisikia aliwauliza who told you? Si mulisikia? Si mulisikia? Sasa baada ya mzee kwenda, hawa wakageuka wakasema sasa ODM haitasimamisha mtu. Wakasema zile 10 points, sheria 10 ambazo Raila aliweka kidole, wakatupa kwa pipa ipotee. Sasa sisi leo tumekuja kuambia hata kama walifanya hivyo, ile roho ya baba haikuenda, iliingia kwa Sifuna. Harambee! Harambee! Jambo la pili, jamii ya Waluo nataka kuambia leo, nyinyi na Waluo sisi ni masemeji. Na baba alitengeneza urafiki na communities kadhaa. Alitengeneza urafiki na Waluya, alitengeneza urafiki na Wakamba kupitia Kalonzo, alitengeneza urafiki na Wamasai, alitengeneza urafiki na Wakisii, alitengeneza urafiki na watu wa Mombasa. Lakini hawa wenzetu viongozi fulani hapa wanataka kusema kwamba sisi tusikuwe marafiki tena. Mtakubali? Mimi nawaomba muendelee kushikana na Waluya na Wakisii na Wajaluo wote na watu wote wa Kenya vile baba aliwawacha. Msigawanywe kwa sababu ya viongozi ambao wanafata pesa kidogo ya Ruto. Yenye unakula unaenda choo inapotea. Sisi tunawaambia kwamba tunatembea na kijana yenyu Kalori Omondi. Huyu ni mtu ambaye hawezi akanunuliwa. Huyu ni mtu ako na mali yake. Mtu wa msimamo, Babu Owino, kijana wa nguvu ambaye tunataka kuwe gavana wa Nairobi. Alafu mko na mzee wetu ambaye ameumia na Raila hii miaka yote, amefungwa na Raila, Mheshimiwa James Aggrey Orengo. Hawa ndio watu wanaweza wapeleka mbele. Nasema asanteni sana. Wacha nimuite sasa governor, former governor wa Meru, Mheshimiwa Kawira Mwangaza.
Harambee! Harambee! Mimi ni Kawira Mwangaza, nimetoka Meru na nimepitia kaunti zaidi ya 20. Nilipokuwa nikitoka Meru waliniambia nikifika Suba niwaambia watu wa Meru wameamua ni one term. Na nyinyi hapa watu wa Suba mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Ukiona kiongozi awe ni mwanamke awe ni mwanaume anapanga barabara zifungwe, anatumia vijana vibaya, huyo ni kama mchawi, huyo ni mkora na lazima aende nyumbani. Huko Meru viongozi kama hawa ambao wanafunga barabara, wanatumia vijana vibaya,